Naamini kwamba popote pale ambapo unatazama sasa hivi uko vizuri sana. Utaenda kuwa vizuri zaidi kutokana na interview hii ambayo nakwenda kufanya. Nipo na ni Boaz Mkumbo, ni daktari wa magonjwa ya binadamu na vile vile ni Doctor of Medicine wanajiita hawa, General Medical Practitioner. Unapoitwa General Medical Practitioner maana yake ni kwa lugha ya Kiswahili kawaida?
Kwa lugha ya kawaida ni mtu ambaye anamiliki degree ya kwanza ya udaktari.
Ah, okay.
Yes, kwa hiyo ni kwamba unapomaliza tu degree ya kwanza unaitwa ni General Medical Practitioner.
Oh.
Yes, ambao sasa tunaita kwamba baada ya hapo ndo unaweza sasa ukaenda uka specialize kwamba wewe unataka kujikita kwenye nini hasa.
Oh.
Lakini General Medical Practitioner anaweza akafanya field yoyote ambayo yeye amepangiwa kwenda kufanya, lakini anakuwa tu ni kwamba bado hajatimiza ngazi zingine.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni daktari ambaye anamiliki degree ya kwanza ya udaktari.
Oho. Sawa sawa, tumeelewa vizuri. Lakini ni Boaz Mkumbo pia ni mganga mfawidhi Nsambo Healthcare Polyclinic. Pia nataka unieleweshe hapa.
Ndio.
Nadhani ni neno ambalo huwa naliona mara nyingi lakini sielewi maana yake. Polyclinic.
Okay, huwa kuna ngazi katika kutoa huduma za afya katika taasisi za afya.
Yeah.
Ngazi ya awali kabisa huwa tunaita zahanati, na ngazi inayofuata tunaita kituo cha afya au health center.
Oh.
Alafu tukitoka hapo kuna hospitali. Sasa hospitali, zipo hospitali za ngazi ya wilaya, zipo hospitali ya ngazi ya mkoa, zipo hospitali za rufaa.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo sasa kliniki yenyewe kidogo ni tofauti na mwenendo wa huku, mtiririko wa huku. Kliniki ni sehemu ambapo mtu anakuja anatibiwa na kuondoka. Kwa mfano, ukitolea mfano hospitali yoyote labda ya ngazi ya rufaa, labda ya Kinondoni kama Mwananyamala, pale kuna idara mbili. Kuna idara ya wagonjwa wa nje ambao hawa hawaingii kwenye wagonjwa wa ndani, hawaingii lile geti la kuingia ndani kwenda kuwaona wale waliolazwa.
Mm.
Kwa hiyo sasa Mwananyamala pale kuna idara mbili, idara ya huku na idara ya huku. Kwa hiyo sasa kwenye kliniki unatoa huduma za idara ya nje tu, hautoi huduma za idara ya ndani. Kwa hiyo katika polikliniki ni taasisi ambazo zinatoa huduma za wagonjwa ambao wanakuja na kuondoka.
Mm.
Halafu huduma hizi hazihusishi upasuaji mkubwa na vitu vingine. Kwa hiyo ni huduma za wagonjwa tu wa nje, ndio maana.
Mm.
Lakini unaposema neno polyclinic, polyclinic maana yake poly means many, yani kuna kliniki nyingi ndani yake.
Mm. Okay.
Kuna kliniki za macho, kuna kliniki za ugonjwa wa figo, kuna kliniki za watu wa koo, koromeo na nini. Yani kuna kliniki nyingi, kuna kliniki za kisukari. Kwa kunakuwa na kliniki nyingi ndani yake, ndio maana inaitwa polyclinic. Kwa hiyo polyclinic ni kliniki ambayo ndani yake kuna kliniki nyingi.
Aha.
Ndio, kuna kliniki za madaktari bingwa tofauti tofauti.
Okay.
Ndio.
Naamini pia wewe ambaye ulikuwa unaliona hili neno alafu unalichukulia poa, umeelewa vizuri sana. So introduction inaendelea. Dr. Boaz Mkumbo pia ni mwandishi wa vitabu na hiki ni cha kwanza.
Ya, hicho ndo kitabu changu cha kwanza, ndo kitabu mama kabisa.
Okay. Kitabu hiki ndio kinaanzisha safari ambayo najua sio mwisho hapa. So hiki kitabu kwanza ni kikubwa by the way, kina kurasa 392, kinaitwa Sayansi ya Mapishi, Suluhisho la Kitambi cha Wanga na Magonjwa ya Lishe, toleo la mwaka 2020.
Ndio.
Sasa interview yetu itajikita zaidi katika kitabu hiki, lakini pia kuhusiana na jinsi ambavyo lishe inavyoweza kuchangia kuwa na afya nzuri ama kuwa na afya mbaya, kwa sababu humu pamoja na kuelezewa vitu vingi kuhusiana na magonjwa mbalimbali yanatokana na lishe, kuna mapishi yametengenezwa humu, namna ya kupika vyakula mbalimbali ambavyo dokta anaamini kwamba ni vinafaa na vinaweza kuwa na afya, zinaweza kufanya kuwa na afya nzuri zaidi. Hili ni swali ambalo halipaswi kuwa la kwanza, lakini nataka tutoke tu hapo kwa sababu nimetaja kwenye mapishi. Humu mwishoni na ni mwishoni mwishoni kuna maandalizi ya kupika hivi vyakula.
Hii ni research ndefu sana umefanya bila shaka kuweza kupata hii package.
Ya, ni kitabu ambacho kilinichukua muda mwingi sana.
Yeah.
Nakumbuka kwamba unapokuwa daktari unakuwa na uelewa mfinyu sana katika sekta ya lishe.
Mm.
Kwa hiyo ule uelewa wa mpana wa uhusiano wa kati ya kile unachokula na magonjwa ya lishe unakuwa ni uelewa mdogo sana. Kwa hiyo unapotaka kuandika kitu kama hiki alafu wewe ni daktari, unatakiwa kidogo ufanye uwekezaji mkubwa kupanua uelewa wako kwanza, ili kwamba jamii itakapokuwa inasoma kitabu chako ione kweli inasoma kitu ambacho kina mantiki. Kingine ni kwamba unapokuwa mwandishi wa kitabu unakuwa na dhamira fulani ambayo unataka, na unakuwa umeweka tiba yako kwenye maandishi. Kwa yule anayepona ni yule ambaye anasoma na kuona kwamba ni kama ni ushauri ambao anapewa na daktari ana kwa ana.
Mm.
Kwa hiyo unaandika kitu bila kuficha. Bila kuficha kwamba huyu mtu namficha kitu fulani. Ushawahi kuona mtu anakuambia kwamba ukitaka nikutibu kitu fulani naomba shuka, njoo niko kituo fulani, ulizia kwa dokta fulani? Hapana, sisi waandishi wa vitabu huwa tunafanya kitu kimoja.
Mm.
Unaweka maarifa yote kwenye kitabu ili kwamba mtu akitekeleza apate matokeo chanya.
Mm.
Kwa hiyo hiki kitabu nilichokidhamiria ni kwamba niliandika kwa dhamira ya kwamba mtu yoyote atakayetekeleza apate matokeo chanya. Kwa hiyo ni utafiti ambao kusema ukweli mtu akisoma hiki kitabu anaanza kuona kwamba vitu vingi vilivyoandikwa sio vitu ambavyo mimi navijua.
Mm.
Na lengo la mwandishi ni hilo, kuangalia wapi ambapo wewe unakwama ili aweze kujaza ili ufanikiwe.
Okay.
Kwa hiyo ni kitabu ambacho kilinichukua takriban zaidi ya miaka 2.5 kukiandika, kukusanya tafiti mbalimbali mpaka kufikia kukamilisha na kutoa kitu kinaitwa sayansi ya mapishi.
Mm. Naamini kwamba kuandika kitabu hiki msukumo mkubwa uliopata ni kutokana na kuamini kwamba lishe na mchango mkubwa zaidi kama nilivyosema katika watu kuwa na afya nzuri ama kuwa na afya mbaya. Na sasa hivi kuna yale magonjwa ambayo tunayo yanayotusumbua sana yanayotokana na maisha tunayoishi, kisukari, kitambi na magonjwa mengine. Naamini kabla ya kuanza kuandika hiki kitabu, ama utueleze kwa nini passion yako ilikuwa kubwa zaidi katika kujikita katika masuala ya lishe na connection yake na afya.
Kwanza kabisa tunapokuwa tunashughulika kutibu magonjwa ya lishe inakuwa ni changamoto. Changamoto iko wapi? Tunapokuwa tunasoma udaktari, nilipoingia tu mwaka wa 3 tunaanza kuingia wodini.
Mm.
Yes. Nilivyoanza kuingia wodini nilianza kuona wagonjwa, jinsi ya kutibu maradhi. Unafundishwa jinsi ya kutibu maradhi ambukizi na jinsi ya kutibu magonjwa ya lishe. Sasa jinsi ambavyo tunatibu magonjwa ambukizi na jinsi ambavyo tunatibu magonjwa ya lishe, hapo ndipo tunakuja sasa. Je, unatibu suluhu, unatibu mzizi wa tatizo au unatibu dalili?
Mm.
Kwa hiyo ilipokuja kwenye swala, tuchukue mfano labda mtu amekuja na malaria. Ukipima ukakuta kwamba huyu labda ana Plasmodium falciparum, ana vimelea vya malaria. Kwa hiyo unachukua dawa ambayo inatibu vile vimelea, unaviondoa, unasema I have cured malaria, umeviondoa kabisa vile vimelea vya malaria. Lakini inapokuja kwenye kisukari, unachokifanya mgonjwa hata kama amekuja sukari mashine inagoma hadi kusoma, maana yake sukari iko high high high. Tunachokifanya ni kwamba tunaweka drip, tunaweka dawa za kushusha sukari. Sukari ikianza tu kusoma 7 8 ngapi, tunamwambia sukari ipo kawaida, nenda nyumbani. Lakini kesho na kesho kutwa tena anarudi.
Mm.
Kwa hiyo najikuta kwamba nikaa nashangaa kwa nini elimu hii, mafunzo haya ninayofundishwa ni kama mafunzo yanayolenga kutibu dalili, sio mzizi wa tatizo.
Mm.
Kwa hiyo nikaja kuangalia hata kwenye mtu mwenye shinikizo la damu, tunachohangaika tunatibu dalili, lakini ule mzizi wa tatizo hatuutibu. Kwamba presha ikishashuka tu unaenda nyumbani, sukari ikishashuka tu unaambiwa nenda nyumbani. We are not concerned na nini ambacho kimesababisha sukari imefika hapo. Kwa hiyo jinsi ambavyo tunakabili magonjwa ya lishe ni kitu ambacho kilinisukuma kwamba natakiwa niifundishe jamii jinsi ya kushughulika na mzizi wa tatizo. Kwa hiyo huwa nakutana na watu wananiambia kwamba mimi nimegundulika na kisukari, nimeambiwa nitatumia dawa milele.
Au mimi nimegundulika na shinikizo la damu, nitatumia dawa milele. Lakini nikimwangalia tu hivi mtu kwa mtizamo, najua huyu amedhurika na vyakula.
Mm.
Lakini ukianza kumbadilishia mfumo wake wa kula, ukaufumua fumua, ukahakikisha kwamba umempa mfumo mzuri, baada ya miezi 6 mpaka mwaka unamuona mtu amebadilika kabisa. Mpaka daktari anashangaa, anaona aibu hata kuendelea kumwongezea dawa, anaanza kuzipunguza dawa mpaka mgonjwa anatoka kwenye dawa.
Mm.
Kwa hiyo tunachoangalia ni kwamba magonjwa ya lishe jinsi yanavyokabiliwa katika matibabu ni changamoto kubwa sana, sio tu kwa Tanzania, duniani kote. Mitaala yetu haipo kukufundisha wewe ukabiliane na mzizi wa tatizo. Lakini pia magonjwa ambayo tunakabiliana na mzizi wa tatizo ni magonjwa ambukizi. Ndio kama nimekuambia, labda kama una TB, una malaria, labda tumekugundua una typhoid.
Mm.
Kwa hiyo tunachukua dawa tunakupa, tunaua vimelea.
Mm.
Kuna hili swala ambalo huwa linaulizwa sana na watu wengi. Je, kisukari kinatibika?
Mm.
Umeona eh? Na mwingine anauliza, je, tunaambiwa kwamba ugonjwa wa kisukari hautibiki. Kuna maneno mawili Bwana Sky hapa. Kuna neno ambalo tunasema huu ugonjwa unatibika. Tunatumiaga neno cure, kwamba this disease is curable, maana yake huu ugonjwa unatibika.
Mm.
Na tunaposema labda HIV ni ugonjwa ambao hautibiki, ni incurable. Huwezi ukasema ya kwamba diabetes is incurable. Hauwezi ukasema hivyo, kwa sababu ukisema diabetes is incurable, basi utasema na obesity is incurable.
Mm.
Kwa sababu mtu anaweza akaja hapa na kitambi ana kilo 120, mnamuita bonge, lakini siku tukipunguza uzito wake akawa na kilo 60 na hana hicho kitambi, utaendelea kumuita bonge?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo umereverse ugonjwa, umereverse kitambi, umerudi kwenye nomo. Kwa hiyo hata kisukari ni ugonjwa ambao unajijenga taratibu, mwili unadumaa, unachakaa, hatimaye mwili unaanza kupoteza uwezo wa kutumia sukari vizuri kwa watu ambao wana kisukari kutokana na lifestyle. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukibadilisha mfumo, mwili unarudi upya. Mwili unarudi upya. Kwa hiyo tafsiri yake hatuna maana, hatuwezi kutumia neno cure, kwa sababu tunatumia neno cure kwenye maradhi ambayo yana vimelea vinavyosababisha.
Mm.
Huku tunatumia neno kureverse.
Okay.
Tumeput diabetes into remission. Kwa hiyo darasani huwa tunafundishwa kitu kinaitwa diabetic care. Mtaani tunajifunza how to reverse diabetes, diabetes reversal, namna ya kurudisha kisukari. Ulikuwa na ugonjwa wa kisukari, namna gani tunaweza tukakurudisha kwenye kawaida, sukari ikaanza kusoma kawaida kama watu wengine ambao hawana kisukari. Sasa hivyo vitu hatufundishi darasani. Darasani tunafundishwa diabetic care.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo, hakikisha unafuata matibabu ya hapa na pale.
Na hali ikoje kwenye hospitali huko, kwenye dispensary, kwenye vituo vya afya vya wagonjwa wanaokuja kwa sababu ya magonjwa ya lishe?
Tuseme ni kwamba katika vitu ambavyo vina changamoto kubwa ni wagonjwa wenye magonjwa ya lishe. Wapo wengi sana. Na sasa hivi cha kushangaza ni kwamba tafiti zinaonyesha kwamba ukisoma WHO report, ukisoma International Diabetic Federation report, inaeleza ya kwamba sasa hivi kuna kuibuka kwa watu ambao wanapata kisukari hasa wenye uchumi wa chini, watu maskini.
Mhm.
Na nikwambie kitu ni kwamba mtu maskini akipata ugonjwa wa kisukari, mtu maskini akilemewa na uzito mkubwa, ni changamoto sana kuondokana navyo.
Mm. Oh.
Umenielewa? Kwa sababu vyakula ambavyo vinaondoa hivyo ni vyakula ambavyo mtu maskini ni kazi kumudu.
Yeah.
Kwa hiyo zamani maradhi ya lishe yalikuwa ni maradhi ya nchi tajiri, yani watu ambao ni matajiri. Na nitakueleza kwamba kwenye hiki kitabu kuna chapter moja nimezungumzia juu ya historia ya mwongozo wa lishe.
Mm.
Zamani mabadiliko, watu wa kwanza wale waliokuwa wanapokea mabadiliko ya Amerika walipofanya amendment katika mwongozo wa lishe, wale waliokuwa na TV wanaangalia mambo ya nje yanaendaje. Kwa wale ndio walioanza kwanza kulaluliwa na ugonjwa wa kisukari. Sasa sisi tumekuja kupokea sasa hivi.
Mm.
Kwamba badala ya kuwa tunakula kwa kusikia njaa, sasa hivi tunakula tunaambiwa ule milo mikuu mitatu na milo midogo midogo katikati. Hiyo philosophy ilikuwa haipo.
Yeah.
Hiyo huo ulaji ulikuwa haupo. Kwa hiyo unajikuta kwamba sasa hivi kuna kuibuka kwa maradhi ya lishe hasa katika familia maskini. Kwa hiyo na changamoto ni kwamba swala zima la kumanage ugonjwa wa haya ya lishe. Kwa mfano wewe uwezi ukaenda hospitali ukasema kilichonileta hapa ni kitambi.
Mm.
Utaambiwa kitambi sio ugonjwa.
Okay.
Unaona kuna kitu kingine. Au ukienda kwamba wewe una kisukari ukasema kwamba nimeletwa hapa ni kisukari. Kingine ni kwamba magonjwa haya hayatilii maanani.
Mm.
Kwamba mtu anayeelimisha unakuta anaelimisha tu labda kama vile kutimiza wajibu. Kwa hiyo lengo la hiki kitabu pia ni kumpanua uelewa hata mtu ambaye anaelimisha. Hiki kitabu sikuandikia tu wagonjwa.
Yeah.
Ndio maana kidogo kuna sehemu unaweza ukasoma ukaona kiko tense, lakini ni dhamira yangu ilikuwa ni kwamba kumwandikia pia hata mwelimishaji apate uelewa mpana juu anachokifanya.
Kwa hiyo kwa maelezo yako, kwa mujibu wa ripoti na wewe pia kuona, kwa sababu upo kwenye sekta ya afya na ni daktari, unatibu, unaelekeza watu namna ya kuishi vizuri. Hali ni mbaya sana katika hizi nchi zetu katika magonjwa yanayosababishwa na lishe mbaya au lifestyle, kwa maana ya kisukari, obesity, unene, shinikizo la damu na vitu kama hivyo, kwamba kuna tatizo.
Magonjwa ya lishe sasa hivi ndio janga.
Yeah.
Yaani hata ukihesabu katika magonjwa ambayo ni top 10 katika hospitali zozote utakutana na magonjwa ya lishe.
Mm. Okay.
Yaani utakutana na kisukari, utakutana na magonjwa ya moyo, utakutana na kansa. Umeona eh? Hayo ndo magonjwa ambayo ni hatari zaidi na ndo magonjwa ambayo yanamaliza sana binadamu sasa hivi kwa wakati wa sasa hivi.
Yeah.
Kwa ni magonjwa ambayo si kwamba ni changamoto kuyakabili, lakini ni swala ambalo ni pana sana, kwa sababu ni swala ambalo linahusisha miongozo ya vyakula ambayo tunashauri. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba mtu unamwambia fanya hiki, anaenda kufanya, lakini hapati manufaa yoyote, alafu wewe mshauri hustuki, unazidi tu kumlaumu yule ambaye unamshauri hivyo vitu. Kwa hiyo ni maradhi ambayo imekuwa ni changamoto sana kuyakabili, lakini pia kuna wimbi kubwa sana la watu ambao wana maradhi haya.
Na umri mwanzoni masiku nyingi ya siku za nyuma, wengi ambao tulikuwa tunaambiwa huyo yule ana kisukari, unakuta ni labda ni mzazi wako, ni watu wenye umri mkubwa. Ikoje?
Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao unachukua takriban zaidi ya miaka 10 kujengeka.
Mm.
Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao ni multi-stage disease.
Oh. Okay.
Yaani ni ugonjwa ambao unakuja kwa ngazi kwa ngazi. Kwa hiyo unaanza taratibu taratibu taratibu. Na kwa sababu hiyo sasa inafanya watu wengi wanagundulika katika umri mdogo. Kwa mfano,
Mm.
watu wengi ambao wanagundulika kwa mara ya kwanza na ugonjwa wa kisukari sasa hivi, wengi wako chini ya miaka 40.
Ah.
Wako chini ya miaka 40. Halafu anapogundulika yeye mwenyewe anashangaa, ninakuwa kuaje mimi na umri mdogo hivi na ninapata ugonjwa wa kisukari, wakati nikiangalia ukooni kwetu hakuna hata mtu mmoja, kutokana na mabadiliko ya vyakula ambavyo tunakula na kunywa.
Nimepata hii kitu. Yeah. Mm.
Kwa hiyo watu wengi wanagundulika wakiwa na miaka chini ya 40, yani 32, 30 na ngapi hivi aishagundulika na ugonjwa wa kisukari. Na kitu kingine ni kwamba mtu anapogundulika na miaka 39, ina maana kwamba ugonjwa huu ulianza kujijenga miaka mingi tu huku nyuma.
Mm.
Kwa hiyo kile ambacho unakula leo unapanda, utakuja ukivune baada ya miaka 10 ijayo.
Okay.
Kwa hiyo ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao haujitokezi kama typhoid, kama malaria, ni ugonjwa ambao unajijenga taratibu taratibu taratibu. Leo ukipimwa ukakuta sukari yako iko juu, ujue ugonjwa umejitengeneza takriban zaidi ya miaka 10 ndani.
Mm.
Na tunasema ya kwamba kuna watu wengi tu mtaani wana kisukari, lakini hatujawagundua.
Lakini hawajui. Yeah.
Tunawaita ni pre-diabetic, yani wako kwenye hatua za awali. Kwa wenzetu ambao wako vizuri kwenye tafiti Amerika, unaambua katika watu
Mm.
watatu mtu mmoja ni mtainiwa wa kisukari.
Okay.
Katika watu watatu mtu mmoja ni mtahiniwa wa kisukari. Maana yake ni kwamba kuna watu wengi tu mtaani ni watahiniwa wa kisukari. Kile kipimo ambacho ukienda hospitali unadokolewa hapa unapimwa sukari yako ni kipimo ambacho huwa kinapima wingi wa sukari katika damu.
Mm.
Lakini hicho kipimo hakiwezi kukubaini katika hatua ya kwanza na ya pili. Kwa sababu katika hatua ya kwanza na ya pili ni hatua ambapo sukari yako iko juu lakini sio katika kiwango toshelevu kuitwa mgonjwa rasmi mwenye kisukari.
Ah.
Kwa hiyo kuna vipimo vingine ambavyo tunaweza kumgundua mtu katika hatua za awali za ugonjwa wa kisukari. Kwa mfano, wewe unaweza ukaja hospitali nikakupima sukari yako ukiwa hujala chochote ikasoma 6.8.
Mm.
Nikaanza kutia hofu kwamba kawaida sukari ili nikuite mgonjwa rasmi natakiwa isome kuanzia 7 na kuendelea ukiwa hujala, millimole per liter. Lakini sasa hivi inasoma 6.8. Natia hofu. Ninachokifanya na kuchallenge na sukari.
Mm.
Kuna kipimo kinaitwa oral glucose tolerance test.
Mhm.
Nachukua sukari gramu kama 75 nachanganya kwenye milizi kama 300 za maji na kuambia unywe. Nishapima mara ya kwanza ilikuwa 6.8. Na kuchallenge na sukari gramu 75, nione mwili wako utaishughulikia sukari hiyo kwa muda gani irudi kawaida.
Mm.
Kwa hiyo nitakuchallenge, baada ya nusu saa nitakupima, baada ya saa nitakupima, na baada ya masaa mawili nakupima. Tarajio langu ni kwamba baada ya masaa mawili sukari isome kawaida. Baada ya kukuchallenge isome chini ya 11.1 millimole per liter. Nikikuta inasoma zaidi ya hicho kipimo baada ya masaa mawili, nitabaini ya kwamba mwili wako umeanza kupoteza uwezo wa kutumia sukari kwa haraka.
Mm.
Kwa hiyo wewe muda si mrefu unaweza ukaugua ugonjwa wa kisukari. Njia nyingine huwa kuna kipimo kinaitwa glycosylated hemoglobin HbA1c. Tunakupima pia kwa kuchukua sukari, tunaangalia mwenendo wa sukari yako kwa miezi mitatu iliyopita.
Mm.
Kwa hiyo tunaanza kuangalia kama mwili wako ulikuwa unaenenda vizuri, kwa sababu kwa mfano wewe unaweza ukala asubuhi ukaja ukapima sukari saa 7. Kwa hiyo muda uliokaa ni mrefu, mwili umeshaishughulikia sukari. Lakini tukija kupima mwenendo wa sukari yako, tukikupima sukari ya hapa inasoma 5.8. Tukikupima mwenendo wa sukari yako kwa muda wa miezi mitatu iliyopita HbA1c na estimated average, tunakuta ziko juu, inaonyesha kwamba wewe ni mgonjwa wa kisukari.
Mm.
Kwa hiyo kile kipimo cha hapa ni kidogo sana, kinawabaini watu katika hatua tayari ashakuwa mgonjwa rasmi.
Oh.
Kwa hiyo mtu aweze asema, mimi Mungu amenibariki nina uzito mkubwa tu lakini sina maradhi yoyote.
Kwa sababu ulipimwa hicho kipimo.
Wengi wa namna hiyo huwa tunakuja tunawabaini wako wana kisukari. Kwa hiyo mtu anasema mimi na uzito mkubwa tu, sina pressure, sina sukari, lakini mwili wote unaniuma, nguvu za kiume sina, na mvurugiko wa homoni, natafuta mtoto sipati, hamu ya tendo la ndoa mwanamke analalamika sina.
Okay.
Lakini watu wa namna hiyo wengi wako pre-diabetic.
Okay.
Kwa hiyo maradhi mengi ambayo yanawapeleka, yani kitu chochote ambacho kinamfanya mtu awaze kupunguza uzito, lazima achunguze kama yuko hatua gani ya ugonjwa wa kisukari. Na wengi huwa wanapima kipimo cha hapa ambacho hicho ni kidogo sana.
Mm. Well, kabla tujaenda kuchambua kilichoandikwa kwenye hiki kitabu ambacho ukikisoma ukiwa nacho kitabadilisha maisha yako kwa kiasi kikubwa sana. Nataka uniambie hili. Sasa tufanyeje sisi vijana ambao tunakaribia kwenye 40 hapo, make watu wanakula bata sana, chipsi, kuku, umeenda kula zile take away zile na vitu kama hivyo. Ni wakati sahihi sasa hivi wa kwenda kupima, na kama unavyosema ukienda kupima unapimwa hicho unaambiwa uko sawa. Sasa nikitaka kwenda kupima nisemeje ili nipimwe vyenyewe kweli kweli?
Ni ngumu kumwelekeza daktari.
Yeah.
Kwa hiyo kinachofanyika labda ni kwamba inategemea na yule mtu ambaye anakufanyia check up, kwamba yule mtu anayekufanyia check up ana uelewa gani katika kitu ambacho anakifanya.
Okay.
Kwa mfano mtu anakuambia nimepima vipimo vyote, lakini ukimwambia na umepima mwili mzima, naomba vipimo vyako ulivyopima, unakuta vile vipimo vya msingi vimerukwa vyote, ambavyo vinaweza kumtathmini mtu kama amedhurika na vyakula.
Mm. Yeah. Ah.
Umenielewa? Sasa tunachokifanya ni kwamba huwa tunaangalia kwanza vipimo mahususi ambavyo vinatakiwa mtu apime ili kujitathmini. Umeniuliza swali zuri sana kwamba namna gani tunaweza tukajikinga na maradhi ya lishe sasa hivi ili kwamba ikifikia bana miaka 40, unajua miaka 40 ndo umri sasa wa kuanza kufurahia pesa ulizozitafuta wakati wa ujana.
Yeah.
Sasa unajikuta nguvu za kiume hamna, unajikuta uzito mkubwa umekulemea, pressure inaanza, sukari inaanza. Umeona? Sasa namna gani ya kujikinga hayo yote? Kitu cha kwanza kabisa ni kufanya utathmini kwamba hapo ulipo unajisikiaje.
Mm.
Cha kwanza, una uzito sawa? Cha pili, una maradhi yoyote yanayokusumbua? Hauna hitilafu yoyote katika mwili? Hitilafu hiyo inasababishwa na nini? Unafikiria ni maambukizi au ni lishe?
Mm.
Kwa sababu kuna magonjwa makundi makuu mawili, magonjwa ambukizi na magonjwa ambayo sio ambukizi. Kama ni ambukizi, umeenda maabara, umepimwa, umekutwa. Kama sio ni magonjwa yanayotokana na lishe, unatakiwa uangalie lishe yako vizuri. Kitu cha pili, baada ya kujitathmini wewe, angalia ukoo wenu. Angalia, piga picha ukoo wenu. Ukiona ukoo wenu kuna watu ambao wengi wana uzito mkubwa, anza kuweka alama ya kuuliza, mimi nitaepukaje hilo janga? Ukiona kwenu wengi wanasumbuka na kisukari, weka alama, kwa nini wengi wanasumbuka na kisukari? Nitakwepa vipi huu msalaba?
Mm.
Ehe, ukiangalia kwenu wengi wanasumbuka na pressure, wengi wanahangaika na maradhi ya moyo. Sasa wewe unatakiwa, wengi wanahangaika na kansa. Sasa hayo maradhi yanakupa picha mbaya kwenye ukoo wenu.
Mm.
Tafiti zinaonyesha ya kwamba kama ukoo wenu wanatembelewa na maradhi hayo ya lishe, wewe pia inakuweka hatarini, kwa sababu wewe ni fotokopi ya karibu, wewe ni kizazi cha karibu kwenye ukoo wenu.
Mm.
Kwa hiyo inajikuta kwamba kama ukiuhatarisha mwili wako kwenye mazingira yale yale ambao baba yako aliuhatarisha mwili, kuna uhatari mkubwa na wewe ukapata maradhi yale yale. Kwa hiyo hiyo elimu tunaita epigenetics, yani uhusiano kati ya biolojia ya mwili, genetic setup ya mwili wako na mazingira.
Mm.
Kwa hiyo endapo mwili wako ukiweka kwenye mazingira hatarishi yale yale ambayo baba alikuwa anaishi, na wewe lazima utapata maradhi ya ukoo wenu. Kwa hiyo cha kwanza unafanya utathmini wewe mwenyewe, cha pili unafanya utathmini ukoo, upiga picha ukoo wako wote. Kingine sasa, anza kuangalia vyakula gani ambavyo wewe unavipendelea sana. Vile vyakula ambavyo unavipendelea sana yaweza kuwa ndo hatari. Umenielewa? Kwa hiyo kuna mtu unaweza kumwambia bana, hivi unafahamu ya kwamba una matumizi mabaya ya vyakula vya wanga? Anakuambia vyakula vya wanga, mbona babu yangu alikula? Lakini babu yako kila siku anameza kidonge ndo aweze kuishi. Kila siku nampeleka hospitalini, kliniki, ili aweze kuishi kwa sababu ya chakula kile kile alichokula. Kwa hiyo cha kwanza unatathmini kwamba vyakula gani ambavyo vinakudhuru. Na njia nafuu kabisa ni kufanya mambo yafuatayo. Kwa mfano, nilichokuja kugundua katika hiki kitabu, nilipokuwa naandika hiki kitabu na utafiti wangu, ni kwamba watu wengi sana hawana matumizi mazuri ya vitu vya wanga na sukari. Watu wengi tunapozungumzia sukari wanadhani ni ile sukari tu ile ya dukani tunayonunua, ile kavu kutoka Kilombero, ile ya miwa ile. Kwa hiyo hiyo tu ndo wana, umeacha kunywa, mimi nimeshaacha sukari siku nyingi sana, mimi natumia asali. Au mwingine anakuambia mimi natumia tende. Umeona? Lakini ukiangalia ni kwamba sukari iliyopo kwenye tende, sukari iliyopo kwenye asali, aina ya sukari iliyopo kwenye mua, kwenye sukari ile ya mezani inaitwa sucrose.
Mhm.
Ni sukari ile ile. Sucrose ni sukari inayopatikana kwenye vitu vitamu zaidi. Kwa mfano kwenye matunda kuna sucrose, kwenye vimiminika vyenye sukari hivi vya kusindika, kwenye asali, kwenye sukari hii tunayoweka kwenye chai, mle ndo kuna sucrose. Sasa sucrose ni sukari ambayo inatengenezwa na nusu glucose na nusu fructose. Kwa hiyo ina maana kama mtu anasema kwamba mimi nimeacha kutumia sukari, Ya kawaida, mimi natumia asali. Kwa hiyo huyu mtu alafu bado ana uzito mkubwa, unajikuta kwamba bado anacheza ndani ya 18, hawezi akapungua uzito, kwa sababu ukichukua gramu 100 ya asali ukachukua na gramu 100 ya sukari kavu ukazilinganisha uwezo wa kupandisha sukari, tunaita glycemic index, utakuta kwamba asali ina uwezo wa kupandisha sukari 58%, sukari kavu uwezo wa kupandisha sukari ni 60%. Kwa hiyo utofauti ni 2%. Lakini huyo huyo mtu mwenye uzito mkubwa anayetaka kujinusuru asipate maradhi atakwambia ninapendelea asali kwa sababu hii ni natural, ina virutubisho kidogo, ina vitamins, ina madini. Lakini hivyo vilivyomo humo, hizo trace minerals na vitamins, unaweza ukazipata kwenye vyakula vingine ambavyo havina uwezo mkubwa wa kupandisha sukari na kukuzuia usipungue. Kwa hiyo unajikuta kwamba kwa sababu, kumbuka pia sukari inaleta uteja kama madawa ya kulevya, kiasi kwamba mtu ambaye anatumia heroin, cocaine, anapoacha anapata zile sugar with nani, heroin withdrawal symptoms. Ndio maana huwa kuna kitu tunaita methadone. Ni dawa nyingine ambayo anapewa mtu ambaye amedhurika na madawa ya kulevya, anapewa huku anapunguziwa dozi mpaka pale atakapopata nafuu, ili kuzuia hizo withdrawal symptoms, yani dalili za uteja pale unapoondoa. Kwa mfano mtu asipokunywa pombe anatetemeka, kichwa kinamuuma, mwili uchovu, hasira, mapigo ya moyo yanaenda mbio, umeona jasho linamtoka. Na vyakula vya wanga na sukari ukiviacha unapata dalili zile zile. Kwa hiyo unajikuta kwamba watu wengi akihama kutoka kwenye sukari kavu anahamia kwenye asali. Akihama kutoka kwenye soda anahamia kwenye juisi ya embe, anahamia kwenye juisi ya miwa. Sasa unajikuta kwamba mtu hakuna unachohama, kwa sababu hebu chukua mfano mua. Watu tuna matumizi mabaya ya sukari. Chukua mfano mua. Mua ukinunua ile miwa ya 500 ukaiweka pale ukaanza kutafuna, yaani unatafuna tu vipingili vingapi, mataya yanaanza kuuma. Maana yake huwezi tena kuendelea. Miwa ile ile iliyokuchosha ukisema nikaikamue juisi, haiwezi kajaa glasi, itakomea kwenye kitako kule chini, kwa sababu ni kidogo sana. Ukitaka ujaze glasi juisi ya miwa, unatakiwa uwe na mua mrefu. Kwa hiyo mantiki yangu ni kwamba unapotumia juisi ya miwa unakula mua mrefu kwenye glasi moja. Kwa hiyo mua ambao ulitakiwa ule hata miezi miwili, wewe unakunywa pale pale. Sasa yule mtu anayesema hebu nipe glasi ya miwa hapo nisuze, nipoze koo au nisuze figo. Kwa hiyo unakuta kwamba anatumia sukari nyingi. Sisi tunachoangalia kwamba wewe kwa mtizamo wako unakuwa unasema hii ni natural.
Yeah.
Hii sukari ya kwenye vimiminika ya kwenye soda ni artificial. Mwili huwa hujui hii ni sucrose kutoka kwenye embe, kwenye juisi ya embe, hii ni sucrose kutoka kwenye processed. Sucrose ni sucrose. Kwa hiyo ile metabolic pathway jinsi inavyochakatwa katika mwili wa binadamu ni the same. Kwa hiyo unajikuta sasa mtu anahama kutoka kwenye soda, anahamia kwenye juisi za kukamua nyumbani. Hii ni kutokana tu na uteja. Kwa hiyo hata mtu wewe acha kutumia soda, hamia kwenye juisi ya embe, unajikuta bado una matumizi mabaya ya vimiminika vyenye sukari. Kwa hiyo tunaposema matumizi mabaya ya sukari, sukari kavu, matumizi mabaya ya asali, unakuta mtu anapaka asali kwenye mikate, umeona? Matumizi mabaya ya juisi, yani wewe unakula ubwabwa lakini bado hapa pembeni una juisi. Kwa hiyo cha kwanza kwenye hiki kitabu nilitaka kumfundisha mtu matumizi sahihi ya vitu vyenye vimiminika vyenye sukari na vyakula vya wanga. Vyakula vya wanga. Sasa kwa mfano pia kwenye hiki kitabu nimeeleza sana juu ya tofauti wa dona na sembe.
Mm-hmm.
Unakuta mtu ana uzito mkubwa lakini kimbilio lake anaona nikimbilie kwenye dona, kwamba hii dona ina kamba kamba nyingi, inanisaidia kupunguza sukari na itanisaidia kupungua. Huwezi ukapungua kwa kula dona. Kwa hiyo kiwango cha wanga Ukitaka kutathmini kiwango chako sahihi cha wanga, unatakiwa utathmini kwa kutumia vigezo hivi. Kigezo cha kwanza, huwa tunaangalia umri wako ulionao. Wewe sasa hivi kutokana na majukumu ya kazi ulionao, kutokana na umri wako, physical performance, uwezo wa kutumikisha mwili wako ni tofauti kabisa na ulipokuwa na umri wa miaka 20 au miaka 19, 15. Ulikuwa unaenda uwanjani unacheza mpira, unafanya nini, lakini sasa hivi utatoka kwenye kikao hiki, utakuja hapa, utakuja hapa. Kwa hiyo uwezo wa kutumikisha mwili wako ni mdogo. Sasa fikiria umepiga ubwabwa hapa, alafu umepiga na juisi hapa ya mua au ya tende au ya embe au ya nanasi pembeni. Wewe unasema hivi vyote nimekula hapa, wali wa brown nimekula hapa. Mwili unachoangalia ni kiwango gani cha sukari unachoumiminia mwili kwa wakati mmoja. Ni kiwango kikubwa, alafu physical performance yako, uwezo wa kutumikisha mwili wako ni mdogo. Kwa swala hapa ni kiwango. Kingine ambacho kinatathmini ni maradhi ulionayo, kwamba wewe sasa hivi unahitaji kumaintain uzito wako, uko kwenye uzito wako wa kawaida au unataka kupungua. Kwa hiyo mtu yule ambaye anayetaka kupungua kiwango chake cha wanga ni tofauti na yule mtu anayetaka kukaa na uzito wake ule ule ila asiugue maradhi. Kwa hiyo mtu anayetaka kupungua nitamwambia, I say, jitahidi pia upunguze vitu kama wali, ugali, ndizi, viazi, kwa sababu hivi sawa ni natural lakini bado vina uwezo mkubwa wa kupandisha sukari kutokana na sasa hivi una status gani na una malengo gani hapo mbeleni. Kwa hiyo malengo. Kitu kingine ambacho ni muhimu kabisa ni vinasaba vya ukoo wenu. Kama ukoo wenu wana maradhi mengi ya lishe, unatakiwa utathmini ujue, kama nyumbani walikula hivi, basi na mimi nisile hivi. Kwa hiyo kiwango cha wanga kikubwa kabisa huwa tunaangalia physical performance, yani uwezo wa kutumia. Akija mcheza mpira ananiambia nile kiwango gani cha wanga, nitamshauri kwa sababu yeye ana uwezo wa kutumia sana. Lakini wewe ambaye unafanya kazi ndogo ndogo tu hizi za kawaida ambazo sio za kuchimba mtaro, za kufanya nini, tunashauri kwamba kiwango cha wanga kiwe cha kiasi.
Mapishi ni nakala ambayo natamani sana upate. Kitabu hiki kinafundisha namna ya kudhibiti magonjwa kama uzito mkubwa uliokithiri, shinikizo la damu, upungufu wa nguvu za kiume, mvurugiko wa homoni, kisukari, magonjwa ya moyo na magonjwa mengine mengi. Kitabu hiki kinafundisha namna ya kudhibiti magonjwa hayo yote kwa kutumia chakula unachokiandaa jikoni. Maana yake ni kwamba kitakufundisha namna ya kuweza kubaini chakula sahihi kulingana na afya yako. Pia kitakufundisha namna ya kufanya manunuzi vyakula, namna ya kupika au kuandaa chakula na jinsi ya kukipangilia kwenye sahani ili uweze kudhibiti magonjwa haya ndani ya siku 90. Hakikisha unapata nakala yako. Tuna mawakala zaidi ya mikoa 15. Chukua namba zetu hizi ili uweze kuwasiliana nasi, tutakufikishia nakala yako ya kitabu hiki.